Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti wetu wa chama, waheshimiwa viongozi, naona wenye viti wa mitaa, watendaji mkiongozwa na mkurugenzi, ndugu wananchi wenzangu, asalamu alaikum. Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa jukumu moja tu la kushukuru. Kabla ya kushukuru, Mheshimiwa Naibu Waziri, uniruhusu niseme mambo mawili. Moja litaenda sambamba na kushukuru katika nafasi ya kitaifa kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, leo ni faraja sana sana kumpata mgeni huyu. Na mimi nishukuru amekuja kutupa maji kabisa, maana ingekuwa ya baridi angetukata kiu kwa uongo, lakini maji tulivu. Si ndio jamani? Tumepata majibu kwa kiwango kinachoridhisha. Yapo mambo ambayo mengine yanaendelea kufanyiwa kazi. Mimi nimesikia kama nyie mlivyokuwa mnasikia, jambo la Hosea limesemwa vizuri, utaratibu ambao unaendelea na mamlaka ya wilaya kwa mwenyekiti wetu wa ulinzi na usalama wa wilaya linaenda vizuri, lakini hata nini kinafanyika sasa kwa dhamana ambayo imepelekwa kwa mkurugenzi aone jinsi gani anaweza akalisogeza, lakini na njia mbadala ambazo zinaweza zikaja baadaye kutusaidia hasa kupitia mabenki. Lakini mheshimiwa, niseme kidogo, kuna jambo ambalo likikaa vizuri litatusaidia sana. Wakati tunazungumza katika kikao chetu cha ndani, ninaomba hilo lilikuwa lijasemwa niliseme, litakuja na mtoe ushirikiano sana kupitia wenye viti wangu. Lakini lingine ni hili, nikupongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri, jambo la kutuona unataka kutuvusha kupitia mpango wa kushirikisha mabenki. Nashukuru uliniambia tukiwa Dodoma kwamba mmeanza na Mbarali kama case study. Nataka kuona jinsi gani inafanikiwa ili mje mtuokoe na huku. Wananchi hawa katika ujumla wamelipa takriban katika wilaya nzima si kipungufu ya bilioni sana, tumeishia pale. Lakini hati zilizotoka tunakubali ni hati ambazo hazidi 3700. Asilimia ni ndogo sana, ni chini ya asilimia 12. Kwa hiyo njia hii ninaamini itakuja kutuokoa sana. Angalizo niliseme mapema, ni vizuri kabla wananchi hao hawajawa engaged kwenye swala la mikopo au wakopeshwe na hiyo benki au mabenki atakaokuja, ili sasa kwa hiyo hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, nafikiri likikaa hivyo linaweza likakaa vizuri. Lakini sasa labda niwaambie kwa hizi dakika 5 mambo yaliyofanyika. Kwanza nitumie hadhara hii kumshukuru sana Rais wetu wa awamu ya 6, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ameendelea kufanya kazi kubwa ya kutukuka kwenye nchi yetu, lakini hasa hajatuacha watu wa Kibamba. Katika wakati huu mfupi amefanya mambo mengi. Katika eneo, Mheshimiwa Naibu Waziri, katika eneo la barabara ameshatupa takriban bilioni 3 kwa barabara za ndani TARURA, ambazo tayari manunuzi yanaendelea kufika mwisho na utengenezaji wa barabara hizo mtaziona. Na mimi nilipokuja niliwaeleza hilo. Lakini sio hivyo tu, watu wa Temboni wanajua kwenye bajeti inayoendelea mmewekewa fedha ambazo zinaendelea kujenga barabara ya njia 4 Matosa Temboni inaendelea, lakini nyie mnaendelea kufaidika hata barabara kwa Msuguri Msingwa kwenda Kifuru, si ndio jamani? Mnaendelea, mbona hamna makofi? Mnaiona zege inaendelea kupanda kule juu pamoja na vivuko vyake. Lakini liko eneo la elimu, tayari tumepewa madarasa 151 kwa bilioni 3.02. Makofi kwa Mama Samia. Madarasa 151, madarasa 70 yasiyopungua 77 yanajengwa Kibamba. Ndugu zangu, humu ndani kuna shule mpya 3 za sekondari. Makofi kwenye hilo. Lakini tumepewa fedha za mitihani zaidi ya milioni 400, lakini ziada kwenye eneo la afya. Ndugu zangu, tayari tunajua tumeendelea kujengewa ile hospitali yetu pale ya Kimara, lakini tunajua katika upande wa jimbo hili tuna changamoto kubwa. Mimi na mkurugenzi tunaendelea kutafuta eneo katika upande huu wa karibu na nyie, tuone jinsi gani tupate eneo kubwa, tuanze na kituo cha afya, lakini hizo siku za usoni kwa mbunge wenu mimi niendelee kulilia tupate hospitali. Sawa jamani? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa nafasi ulionipa nikushukuru. Dakika 5 nimezitumia vizuri, lakini nafurahi sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, una utaratibu mzuri wa kufanya ziara mara kwa mara kama mimi ninavyofanya, lakini leo nishukuru sana mkuu wetu naibu waziri mwenye dhamana ya ardhi amekuja Kutufanyia haya majibu au ya maswali magumu tuliyowahi kuwa nayo, umekuja kutusaidia. Na kushukuru sana, na kushukuru sana. Mungu akubariki sana. Asanteni sana.
Naam, ndugu wananchi, sasa nichukue fursa hii kuwashukuruni sana wote kwa namna ambavyo mmeshiriki kwenye jambo la leo. Lakini kabla hatujakamilisha jambo hili, nitoe fursa sasa kwa mkuu wa idara ya ardhi na kamishna msimamie zoezi la utoaji wa hati kwa baadhi ya wananchi. Lakini nichukue fursa hiyo pia kuwashukuru wananchi wote na kipekee wenye viti wote wa serikali za mitaa ambao mmetenga muda wa kuwa pamoja nasi, waheshimiwa madiwani, tuwashukuruni sana kwa kuwa pamoja na sisi. Na hii ndiyo njia ya Ubungo, kwa pamoja tunashirikiana kuijenga Ubungo wetu, au sio jamani? Basi tufanye kwa dakika kadhaa hizi tumalize, ili wananchi waruhusiwe kwenda kwenye shughuli zingine.
Asante. Wale wote wenye hati walioorodheshwa majina tunaomba sogea hapa mbele. Sogea hapa tafadhali. Yona Andegelile, kuna Richard Mahananyi, kuna Cosmas Joseph Rambo.
Jamani, waliomwona mke wa Emmanuel waseme, kwa sababu hatuwezi kumpa yeye, na hapo wameandikwa wawili. Anasema mke wake yuko kwenye gari, ana mtoto mdogo. Gari iko wapi? Mama aje na mtoto, ni heshima. Wanaume wote mwige mfano wa Emmanuel.
Mwingine ni Joseph Kizito Chua na mwenzake Lilian John Misango. Sijui mtu na mke wake. Ngoja waanze hao wapige na picha. Mwingine ni Joseph Kizito Chua na Lilian John. Sijui ni mtu na mke wake. Naye ni mtu na mke wake. Hongereni sana jamani. Festus Donosian Mlingi. Patrick Rogian Venant Mboneko na Dina Ishumi Mboneko. Hongereni, sijui mke na mume. Florence Mshumbuzi Kiaruzi. Benjamin Gwimilije Kulikiza. Domina Petro Mshana. David Diamond Mwangobe. Sudi Akida Komesha. Sudi Akida Komesha. Leonard Andrew Migera.